Inshallah. Natahadharisha kitu kimoja. Kuuliza swali ni kitu chepesi sana, lakini ndani ya kuuliza swali kuna watoto. Swali linakuwa kama mayai, linazaa watoto wengi. Mmenifahamu? Na mazingira tulionayo mnayafahamu, mazingira tata. Sasa inawezekana muuliza swali akawa ana mitego kaweka kwenye maswali yake, anamsikiliza mwenye kujibu atajibuje. Akijibu hivi amekwisha, kesha ya kanyaga, kesha ingia cha kike. Nifahamu eh? Huwa najitahidi mimi kwenda taratibu pole pole, kutaka nifahamike vile ambavyo mimi nimefahamu hivi. Mashekhe najua wako wengi, tena wengine wamenizidi. Mimi hujua hata diploma sina. Na mashekhe wametakharaji kwenye vyuo vya kimataifa, wana madigiri. Umenifahamu eh? Sasa na huwa sioni aibu kusema mimi sikusoma, elimu yangu ni ndogo. Umenifahamu vizuri? Sasa hichi ambacho nimetoa hapa, to the best of my knowledge, ndo ninachokifahamu. Ninachofahamu mimi, Allah alipotuma mitume wake wote aliowatuma, hao mitume walikuta jamii zao zina viongozi, tena wana dola kubwa tu kama Firauni. Sasa kama kumtii kiongozi yote inafaa, Allah atakosea akiwaadhibu waliomtii Firauni, maana ndo walokuwa kiongozi, ndo mwenye sulta. Nifahamiana? Wamemtii. Kinasema fastakhaffa qaumahu faata'uhu, kawatia watu wake kwenye upumbavu, kwa hiyo wakamtii. Sasa kumtii kiongozi, na yule ni kiongozi, na mashallah alikuwa anatiiwa na watu wake. Ina maana Musa ndo kaja kufanya ukorofi, kupingana na sulta. Umenifahamu eh? Sasa nilichofahamu mimi, Allah akileta mtume wake akampa muongozo wake, kile cha Allah na mtume wake ndo kinatakiwa kichukuliwe kiwe top. Mtume na wanaomfuata, kile cha Allah ndo wanatakiwa wakiweke juu. Hata mtume wetu Muhammad kaambiwa hivyo. Mfahamiana eh? Liyudhhirahu ala dini kulli, wakati kaja kuzikuta dini nyingi tu na zina wafuasi wake, akapewa yeye dini, kaambiwa hii ndo dini anayoitaka Mola wako, na dini halali mbele ya Mola wako ndo hii. Sasa ukiambiwa na wewe ujiambie vizuri, ufahamu, usiulize masuala ya kumtia mtu kwenye fitna. Umefahamiana eh? Tumesoma aya hapa, nishaisahau nambari ya aya kwenye suratu Ali Imran. Allah amesema la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin waman yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi almasir. Waumini kama wapo mahala wasiwape wala makafiri, wakaacha waumini wenzao ambao wapo wenye uwezo wa kuwapa wala. Ni mapenzi yenye kuambatana na taa ya Allah na mtume. Mnao viongozi wazuri tu wanaomfahamu Allah, wanaojua halali na haramu, waadilifu, waaminifu. Hamuwathamini, mnawatelekeza kwa kuwathamini hawa ambao wanapingana na hayo ya Allah na mtume wake, kwa kusema hawa ndo wako kwenye sulta, wana authority na power, lazima tuwatii hawa. Unaifahamu hiyo aya? Kwenye mwenye msahafu karibu, hebu afungue. Ni aya nambari ngapi ya suratu Ali Imran? La yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin. Hata kwenye suratu Nisa humu imo, tutazikuta hapo mbele.
Kuna waumini wenye uwezo wa kukuongozeni kwenye haki, mkafaidika na dunia yenu na akhera yenu. Mnawadhalilisha, mnawabiringisha, mnawatelekeza, mnawasaliti. Aya 28. Kwa kuwathamini hawa ambao wanakupelekeni motoni, kusema hawa ndo viongozi, ndo wanaostahiki kutiiwa. Illa an tattaqu minhum tuqa, labda kama mnataa ni toa ya muda na kwa malengo maalum. Kuna jambo mnalolichelea, shari yao kubwa, hamuwawezi, mtastahamili kwa muda ambao hamuwawezi, lakini mnajiandaa mpaka muwaweze. Waman yafal dhalika, anayewatii makafiri wanaompeleka motoni kwa maksudi na moyo wake unapenda, falaisa min Allahi fi shay, kwa Allah hana kitu, kwa Allah hana kitu. Ndo hii kwamba haisabiwi kuwa ni muumini. Anampenda kafiri kuliko muumini, anaipenda kufru kuliko imani, anaipenda hasa, sio kwamba anakaa kwa sababu ndo hana la kufanya, anaipenda hasa, anasema huyu nampenda, haulai ahda min alladhina amanu sabila. Kwa ujumla, wallahu a'lamu bima fi nufusikum, Allah ndo anayejua kilichomo katika nafsi zenu. Kumtii kiongozi ndiyo muhimu, lakini kiongozi gani? Anakuongoza kwenye lipi? Anakuongoza kwenye haki ya ndoa za jinsia moja? Sasa madam ndo kiongozi katoa agizo, tutatii kweli? Umenifahamu? Nadhani nimekujibu maswali yote mawili pamoja. Sisi kama tumeprefer hichi kuliko hichi, basi tutakuwa kwenye kile tulichoprefer. Kama tunaithamini kweli kweli dini yetu, tutabaki kwenye dini na tutaonekana tuna juhudi ya kuikweza, kuikuza mpaka ifikie mahala, kama alivyofanya Mtume. Kaanza yeye mmoja na kapingwa kweli kweli, lakini effort ya kazi yake imemfikisha mahala, kafanikiwa. Allah anajua kilichomo nyoyoni mwa waja wake. Kwa hiyo anasema hawa wanastahiki kutiiwa, ana sababu zake, pengine ni msosi tu pale, anapata mshahara, anaendesha gari zuri, hapendi kuvikosa. Kwa hiyo atamfagilia huyu na atamlinda, hali ya kuwa ni asimu, adui wa Allah na mtume wake. Lakini kama ni mumin, atakuwa ni mpenzi wa Allah na mtume wake, na inaonekana juhudi yake katika utendaji na toa yake katika amri na makatazo ya Allah. Wallahu a'lam. Sijui nimefahamika? Nimefahamika vizuri?
Conclusion ya yote haya, tuchukue aya ambayo tumesomea shekhe hapo kwamba sisi tujihadhari kuna nafsi zetu na uumini wetu, kwamba sisi tunafanya vizuri, basi leo tuendelee tu itapokuwa vyovyote na hiyo uliyosema, au vipi? Conclusion yake
Sijui unataka ni conclude nini tena, manake mimi ndo nishafanya conclusion.
nishakufahamu vizuri ndio umejibu. Sasa upande wetu sasa tunakuja sisi waumini, je, tuende yani tufanye yani tuchukue ama
Sikiliza, conclusion ni aya iko kwenye Suratu Tauba, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Wewe Mtume, waambie watu kama ni waumini, tendeni kwa mujibu wa imani yenu, jikusanyeni, ungeni nguvu zenu, mulinde imani yenu, muonyeshe demonstration ya jinsi dini yenu inavyoishi. Allah ataona mnachofanya na mtume wake ataona vile mlivyofanya, ndivyo walivyoambiwa, ndivyo mlivyokwenda, mlipita kama alimopita au mmefanya tofauti. Maana ndo overall in charge siku ya Kiyama, yeye ndo shahidi wetu ujue. Kwa hiyo yeye ndo atakuja kuona kile tulichokifanya kimefuata utaratibu alioacha yeye au tumefanya vingine, tumefuata Uislamu wa Magharibi. Maana Uislamu unakuwa modified siku hizi. Unaona kama kwamba kuna watu wanaona Muhammad anga nyingine kaharibu, wao wanaboresha. Sasa yeye atakuwa shahidi.
Walmuminuna, na waumini pia watakuwa mashahidi. Kama kuna manufaa kwenye hichi mnachokisimamia, manufaa haya watayaona waumini. Kama kuna madhara kwenye hichi, madhara hayo watayaona waumini. Allah, mtume wake na waumini. Hapa ni pamuda tu, wasaturaduna ila alimil ghaibi wa shahada. Mkishaondoka hapa, kuondoka kwenu hapa, yani mnaenda kwa yule anayejua siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakwenda kukupeni detailed report ya kile ambacho hapa mmefanya. Sasa hichi tunachokifanya, kama ni dini iwe dini kweli, kama ni taratibu procedures ziwe zile alizoziacha Mtume, tija yake itaonekana. Umefahamiana? Na halafu uzuri wa kazi yetu ndio utakao kwenda kujaji nafasi zetu za kuishi milele akhera zitakuwa wapi. Tukidestroy tunajitengenezea destruction wenyewe, tukifanya vizuri tunajitengenezea mahala pazuri pa kufikia. Wallahu a'lam. Hiyo conclusion nafikiri nayo inatosha, yani inajitosheleza yenyewe. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.